Utembee ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana. Mauti na ng'oa, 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 chapa ya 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 mauti na ng'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa mtakatifu anaachiliwa, Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire. Yesu aseme kwa habari ya maisha yako, aseme na wewe kwa habari ya huduma, aseme na wewe kwa habari ya elimu ya watoto wako, aseme na wewe kwa habari ya kile unachokisubiri, aseme na wewe kwa habari ya afya yako. Roho Mtakatifu anakwenda kugusa maisha yako. Mungu uliye hai, ninalibariki jina lako, mamlaka yako, nguvu zako, uwepo wako, ule moto, yale mafuta, yale maji, ule moto, yale mafuta, yale maji, ule moto utembee, yale mafuta, ile nguvu ionekane, yale maji yamwagwe, yatiririke kutoka katika kisima yaliyo maji ya uzima, yalete uhai pasipokuwa na uhai, yalete uhai palipo na ukame, kwa nguvu na uweza wa damu ya Mwana-Kondoo. Uisha watu wako wasonge mbele, tia nguvu roho zao, nafsi zao, miili yao, magonjwa kwa damu ya Mwana-Kondoo yamamazishwe, kila nguvu za giza zing'olewe kwa neno lako na uwepo wako. Nami nawaalika wale malaika waketi sasa katika kila kona za hii, katika kila kona la hema hili kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika kila kiti katika jina la Yesu Kristo. Wale wenye damu, wale wenye upanga, damu ya Mwana-Kondoo, upanga ulio neno lako, karibu tamalaki. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuko tayari kwa ajili ya utukufu wako, nami ninamleta mtumwa wako katika madhabahu yako, ili Yehova useme na watu wako, ili Yehova uwaponye, ili Yehova uwainue, ili Yehova wakuone. Ninaachilia ile nuru, nuru ya utukufu wako, ninaachilia ule mwanga, mwanga wa sura yako, ninaachilia ule umeme, umeme kutoka patakatifu pa mbinguni. Gusa maisha ya watu hawa kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Yeah. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi ninayo sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa uzima kutufikisha siku ya leo tena kukutana nanyi, kukutana na watu wa Mungu. Si mapenzi ya mwanadamu bali ni mapenzi ya Mungu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Mwangalizi Jonas Wembe Ntalima. Ujumbe wetu unatoka katika Injili ya Yohana sura ile ya 4 na mstari ule wa 23. Hapo ndo ujumbe wetu upo. Kuna kitu ambacho Bwana anakusudia ili aweze kusema na kanisa, ili aweze kusema na taifa, ili aweze kusema na taifa, ili aweze kusema na kanisa, ili aweze kusema na watu. Yapo mambo ambayo Bwana anahitaji azungumze nawe. Wakati tunaenda kwenye ujumbe utakuta kwamba huu ujumbe ni sehemu gani ambao wameshatangulia wamegusa. Kila ninapokaa hapa, Kila anayesema anagusa mle mle. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Bwana anahitaji aongee na waimbaji, Bwana anahitaji aongee na wana maombi, Bwana anahitaji aongee na kanisa, Bwana anahitaji aongee na wakina mama, Bwana anahitaji aongee na vijana, Bwana anahitaji aongee na wazee, Bwana anahitaji aongee na kila mwenye mwili mahali hapa. Haleluya. Basi mtu ambaye anasoma vizuri pasipo chenga chenga asiruke hata yodi, si ndio? Maana akiruka tutakuwa na hatia, tutakuwa tumeiondoa. Anisomee taratibu.
Neno la Mungu linasema
Aha.
Yohana sura ya 4 na mstari wa 23.
Ya.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo.
Aha. Asante sana. Malizia hapo. Malizia hapo.
Mstari wa 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Asante sana. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu ketie mahali palipoinuka, tazama sasa nami Bwana umekwenda kunipa kibali siku ya leo Bwana na tarehe ya leo kusimama mahali hapa Bwana kwa ajili ya mkutano huu, Mfalme Mungu wetu. Tazama Bwana lile kusudi lako, lile kusudi ambalo umekusudia juu ya watumishi wako, juu ya kanisa lako, juu ya taifa lako Bwana, liweze Mfalme Mungu wetu kusema nao Bwana. Tazama nahitaji ukalitumie Bwana kama chombo kwenye maombi katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho, nao wanaomwabudu wanatakiwa kumwabudu katika roho na kweli. Tunahitaji kuona uwepo wa Mungu, tunahitaji kuona uwepo wa Roho Mtakatifu akitembea akidhihirisha. Yawezekana kuna vitu fulani vimepungua, ndiyo maana kuna ujumbe unakuja unazunguka juu yetu. Kuna vitu ambavyo Bwana anahitaji aweze kuvitumia. Bwana anahitaji, Bwana anahitaji tena. Mungu anawatafuta ili watu aweze kuabudu nao, ili watu aweze kusema nao, aweze kuwatumia, aweze kuwatumia kadiri yeye anavyohitaji, kadiri yeye anavyopenda. Ndiyo maana Bwana kuna vitu anavyotuma vinazunguka zunguka mahali hapa. Yawezekana imefika sehemu, yawezekana imefika sehemu kuna watu ni watumishi wanataka kurudi nyuma. Ndiyo maana Bwana anahitaji aweze kusema nao, aweze kuwatumia. Siku ya leo Bwana amesema kwamba kuna vitu ambavyo vimepungua ndani ya watu, kuna vitu ambavyo vimepungua ndani ya watu. Anahitaji ili aweze kuwatumia, anahitaji aweze kuwaongeza, anahitaji aweze kusema na wana maombi, aweze kusema na wana maombi, aweze kusema na watumishi, aweze kusema na wanakwaya. Haleluya,
Amen.
Mungu ni roho, nao wamwabudu imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Miaka iliyopita imepita kama miwili, ushuhuda huo sasa. Nilikuwa nimeenda shambani na mama yangu mzazi alienda kwenye shamba lake. Hilo shamba kuna muwesa mmoja mrefu, akaenda na mama mmoja mjamzito miezi 9. Yule mama akampa kazi. Alipompa kazi, yule mama akafanya kazi. Alipofanya kazi, mama akawa amemaliza. Sasa yule mama anapenda mawese. Mawese si tunayajua? Basi akaona mti wa mawese akapanda. Kumbuka mimba hii. Kumbe yule mama ana kifafa.
Kapanda juu, urefu sijui kutoka hapa na pale. Yawezekana hapa, yawezekana hata hapo ni padogo. Mama amepanda yuko juu. Sasa mama kugeuka kumwangalia yuko juu, kumwangalia vizuri akakuta kule analewalewa, ameshakula mawese, halafu kule juu analewalewa. Ikabidi mama aanze kupiga kelele, jamani, jamani, mnisaidie, mnisaidie, jamani, mnisaidie. Mimi nikakimbia mbio, nikafikiri nyoka amegonga mtu. Kufika pale kutazama juu, nilimwambia Yesu, shikilia Yesu, shikilia, shikilia. Sasa mimi na mke wangu na familia na watoto tuna kazi ya kupiga yowe, shikilia Yesu, shikilia. Maana mtu alikuwa analewa, kifafa kimepanda, anaenda, anaenda, huyo, shikilia Yesu, shikilia, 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 shikilia. Kwamba siku hiyo nahesabu kwamba huyu mtu na mimba akianguka hapa, wanaozunguka watasema kwamba fulani kuna mtu kafia shambani, fulani mwaka wiko hivi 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 katoa kafara. Kibinadamu ya watu, si ndio? Kibinadamu. Basi wakati sasa tunamwambia Yesu shikilia, Yesu shikilia. Kwa hiyo akienda hivi wote familia shikilia, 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 shikilia. Anafanya hivi, anasituka, anakaa kidogo, anaenda tena, anaenda, maana kifafa kimeamka, yuko juu. Ukiangalia mimba hii shikilia, shikilia, shikilia. Kwa neema ya Mungu, yani imekuwa kama sifa, kama sifa. Sasa kwa neema ya Mungu kule kikamwachia, kule hakuanguka, kule kule kikamwachia. Basi akateremka taratibu taratibu taratibu, alivyokanyaga chini, mimi nimeroa jasho, natetemeka, mimi nimeroa jasho, wala sikuzungumza naye, nilimshika mkono tu nikamwangalia, nikamwangalia, sikuzungumza naye. Nikamshukuru Mungu, nikasema Yesu, umenitoa mbali. Kama ni kuaibika ndio hapa sasa. Hapa leo mimi ningeaibika. Mtu afie kwenye shamba la mchungaji. Haleluya! Kwa hiyo kumwabudu Mungu katika roho na kweli, yani pale kama tulikuwa tunamwabudu Mungu kwamba tunamwambia Mungu shikilia, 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 na kweli Mungu katusikia, kaamua tutoe aibu. Nikaenda kanisani Jumapili, nikamshukuru Mungu, nikasema jamani, mimi msingenikuta hapo, polisi lazima wasingekubali kwamba ni hivi hivi, lazima wangefanya utafiti, mimi niko ndani, si ndio? Uchunguzi wa serikali lazima wanafanya utafiti, wewe uko ndani. Tena ni mimi, mke wangu na mama, labda wangeacha watoto. Haya, mkapumzike huku tufanye utafiti, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumwabudu Mungu katika roho na kweli, mimi nikafikiri kuroa kwangu, yani nikafikiri kwamba pale, maana uwezo wa kupanda kwenda kumshusha sina, nitamshushaje mtu ambaye yuko juu halafu ni mjamzito, ana uzito, utamshushaje kule? Ikafika sehemu mke wangu akasema tungekuwa na kamba, ungepanda na kamba ukamfunga kule. Kwa neema ya Mungu kule kule lile pepo halijamrusha, na maana lingemrusha tayari. Kumdaka hatuwezi, utamdaka mtu yuko juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba turudi.
Wafalme wa Pili, kabla ya Wafalme wa Pili, Samueli wa kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 23. Msomaji.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa 23. Biblia inasema, ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha.
Asante sana. Kwamba ikawa Sauli mfalme, roho mbaya ilimuingia, roho mbaya ilimuingia. Sasa Daudi akashika kinubi, akashika kinubi, kwamba waimbaji washike gitari, kwamba waimbaji washike gitari, au wale wanaopiga wakamate, wapigaji wakamate gitari. Kwamba alipopiga kinubi, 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 kile kinubi sio kwamba kilikuwa kinatoka tu kwenye mikono, ni uwepo ambao ulikuwa ndani ndio uliofanya ile roho mbaya itoke, si ndio? Si kinubi tu, kinubi ndiyo alikitumia, lakini palikuwepo na uwepo kutoka ndani mwa Daudi uliosababisha ile roho mbaya iweze kutoka. Maana Daudi alishika kinubi kwa ajili ya kuimba. Ile sifa ya Daudi, ile sifa ya Daudi ndio yenyewe ilivuta uwepo wa Mungu kumfanya Sauli ili aweze kutokwa na ile roho mbaya. Kumbe tunaona, kumbe tunahitaji kumsifu Mungu katika roho na kweli, ili wagonjwa waweze kupona, ili wagonjwa waweze kupona, ili watu wenye udhaifu waweze kupona, ili watu wenye shida waweze kuachiliwa katika jina la Yesu, ili watu wenye shida waweze kuachiliwa, kwamba upo wakati ambao tunahitaji kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwamba Daudi, tumeona Daudi akashika kinubi, Daudi akashika kinubi akapiga. Sasa sijui, usinieleze kwamba alikuwa anaimba wimbo gani, kama ni wastahili, kama ni nini. Lakini Daudi ni uwepo ambao ulikuwa ndani, kwamba mwabudu Mungu katika roho na kweli. Waimbaji wasimame mahali hapa, waimbe nyimbo, waimbe nyimbo kwa kutafakari, uwepo wa Mungu ushuke, watu waweze kupona, watu waweze kupokea muujiza, watu waweze kupokea muujiza, Mungu aweze kutenda, Mungu aweze kudhihirika, Mungu aweze kuonekana. Waimbaji waweze kuimba, sifa ipigwe, wana maombi waweze kujificha, ili Bwana aweze kusema nao. Tuweze kukamata ngoma na kayamba, tushike ngoma na kayamba, ili uwepo wa Mungu uweze kushuka, ili watu wapone, ili watu wapone, ili Bwana aweze kusema, Bwana aweze kusema kwamba kuna 1 2 3. Haleluya. Wale walioishi miaka hiyo wanajua, japokuwa mimi siwe wa zamani sana, lakini kuna mawili matatu ambayo nimeshuhudia kwa jicho langu hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ni uwepo ambao uko ndani, ni nguvu ambayo ilikuwa ndani ya Daudi, ndio maana ile roho mbaya ilitoka. Sio kupiga tu, mataifa wanapiga, wana vyombo ambavyo vina nguvu, lakini hawezi kupiga roho mbaya ikatoka kwa mtu, si ndio?
Hawezi kupiga. Hao wanaopiga bongo flava hawezi kupiga. Roho mbaya ikamfanya ikamwachia mtu, si ndio? Na hatutakiwi sisi kuchukua kucha za bongo flava, si ndio? Nina maana hii kwamba usichukue biti za bongo flava kaleta hapa. Msiige mataifa, si ndio? Kwa hiyo hatuwezi kuchukua kule tukaleta hapa. Tunahitaji vitu automatic. Haleluya. Haleluya. Waimbaji waimbe kama Daudi alivyoimba. Waimbaji waimbe kama Daudi alivyoimba. Ndicho hicho Bwana anakitaka, kwamba watu waimbe katika roho na kweli, watu wasifu katika roho na kweli, si mazoea. Huyu Mungu sio wa kuzoelea. Huyu Mungu sio wa kuzoelea. Huyu Mungu alikiona Farao, Farao alikiona. Huyu Mungu sio wa kuzoelea. Mungu anahitaji watu waimbe katika roho na kweli. Anahitaji kuona vijana wakiimba katika roho na kweli. Jafet ameimba wimbo hapo kwamba roho yangu ifike sehemu, hebu tafakari ukuu wa Mungu, hebu badilika, hama, hama. Mbona watu ambao hawamjui Mungu wanahama, si ndio? Niliwahi kumuona mzee mmoja ameimba. Mzee ameimba nyimbo za zamani, wala sihitaji. Alipoimba nikaona anazunguka zunguka, anazunguka zunguka, halafu na machozi. Nasema ameingia kwenye uwepo wa giza. Ameingia kwenye uwepo wa giza. Ameimba mzee, amekumbuka wimbo wa zamani wa kipepo, halafu ametafakari, halafu ameenda huko. Sasa leo tumwimbie Mungu katika roho na kweli. Haya ni maneno ya Yesu, anamwambia yule mwanamke, ni mwanamke aliyekutana pale, yule mwanamke Msamaria, yule mwanamke Msamaria, ni maneno ya Yesu aliyokuwa anamwambia kwamba saa ipo na saa inakuja na saa ipo ambayo wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Tena Baba anawatafuta, si ndio? Anawatafuta watu kama hawa. Hata leo Bwana anatafuta watu. Kuna vitu ambavyo anataka jazilizie, kuna vitu ambavyo anataka auweke. Maana Mungu wetu sio masikini, Mungu wetu sio masikini, Mungu wetu sio masikini. Ili tukikusanyika hivi tusikie neno kwamba Bwana asema. Fungua Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 3:11.
Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 11, Biblia inasema, lakini Yehoshafati akasema,
Lakini Yehoshafati akasema,
je, hapana hapa nabii wa Bwana?
Je, hapana hapa nabii wa Bwana? Akauliza akasema, Yehoshafati akauliza akasema, je, hapana mahali hapa nabii wa Bwana ambaye wanamjua? Hivi hii mitaa hakuna nabii wa Bwana ambaye anajulikana?
Ili tumuulize Bwana kwa yeye.
Ili tumuulize Bwana kwa yeye.
Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli.
Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli.
Akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shefati.
Asante sana. Yupo hapa Elisha. Elisha alikuwa ni nabii ambaye alitembea na Elia, ambaye alikuwa, ukisoma sehemu nyingine nasema kwamba alikuwa anamuosha mikono. Kwamba yupo hapa nabii wa Bwana Elisha. Msomaji hujamaliza.
Amen.
Yupo hapa nabii wa Bwana Elisha
mwana wa Shafati, aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya.
mwana wa Shafati, Aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya, akimnawisha.
Yehoshafati akasema,
Yehoshafati akasema,
neno la Bwana analo huyu.
Neno la Bwana anayo huyu.
Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe?
Elisha baada ya kuona wafalme hao watatu wanamshukia, agahangaika, akasema leo kuna kitu, kwamba nina nini nawe?
Uende kwa nabii, uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu, awaue mkononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama nisingemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singetazama wala kuonana nawe. Ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki, kwa kuwa Bwana asema.
Asante sana. Kwamba ni hivi, wakati Yehoshafati alipouliza swali, walikuwepo watu wakasema yupo nabii, yupo nabii, yawezekana wapo manabii mahali hapa. Leo neno la Bwana linatuuliza kwamba je, hapana nabii? Hapana nabii? Akasema kwamba yupo nabii Elisha. Wale wafalme walipomshukia Elisha, Elisha akatetemeka, akasema leo kuna kitu. Walivyofika wakamwambia, akasema kwamba lakini mumuite mpiga kinanda, mumuite mpiga kinanda akoleze upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kuimba katika roho na kweli. Tunahitaji kuimba katika upako. Tunahitaji kuimba tumuone Yesu, tumuone Mungu, Roho Mtakatifu azungumze nasi. Alipomuita yule mpiga kinanda, anarudi tena, anarudi tena kwa mara nyingine. Tumemuona mpiga kinanda amepiga kinanda, roho mbaya ikamtoka mfalme. Sawa? Anarudi tena kwa mara nyingine, akarudi, wakamuita kwamba ili Mungu aweze kusema, ili Mungu aweze kusema, ili Roho aweze kusema, panahitajika watu wanaomwimbia, panahitajika watu wanaoimba katika roho na kweli, ili Roho aweze kusema, ili Roho aweze kujaza, ili Roho aweze kuzungumza. Tazama, yawezekana yapo mambo juu ya taifa, yapo mambo juu ya taifa, yapo mambo juu ya taifa. Panahitajika watu ambao wanamwimbia Mungu katika roho na kweli, ili Mungu aweze kuwafunulia, ili Mungu aweze kuwaonyesha kuna hivi na hivi na hivi, kuna mambo haya na haya, kuna mambo haya na haya. Yawezekana kuna vitu vinataka vitendeke, lakini pasipokuwa hao ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu hawezi kusema. Anawatafuta, anawatafuta, wakamtafuta nabii, wakamtafuta.
Nabii Yehoshafati akamtafuta nabii akauliza, je, hapana nabii? Hapana nabii ili aweze kusema na wana maombi, ili wana maombi wakikaa waweze kutuletea kuna hiki na hiki, waweze kusema na Mungu, ili Mungu aweze kusema nao watuletee, ili nasi tusikie. Ndiyo maana Yehoshafati alikuwa anajua maana ya nabii, alikuwa anajua maana ya unabii. Ndiyo maana hawajayarukia rukia kwamba ipo shida, ipo shida, ipo shida, panahitajika nabii. Wakamwendea Elisha. Kwanza aliuliza akasema, je, mahali hapa hapana nabii? Wakasema kwamba nabii yupo Elisha, yupo Elisha, twende. Wakaenda, walipomfikia Elisha, Elisha akatetemeka, Elisha akatetemeka, akasema kwamba kuna nini, kuna nini? Wakamwambia, akasema basi mniitie mpiga kinanda ili mkono wa Bwana uweze kuwa juu yangu, ili Bwana aweze kusema, ili Roho Mtakatifu aweze kusema, ili Roho aweze kufungua, aweze kufungua mafundo, aweze kufungua, ili Roho aweze kuhudumia. Panahitajika nabii, panahitajika na nabii, panahitajika watu ambao wana macho, watu ambao wanaona, watu ambao wana macho, macho ya ndani, macho ya ndani. Haya macho hayawezi kuona vizuri, haya macho yanaishia tu kuona hivi vinavyoonekana, lakini vitu vingine hayawezi kuona, utu wa ndani hayawezi kuona. Ndiyo maana wakamuita mpiga kinanda akoleze upako, akoleze upako, akakoleza upako, akakoleza upako, tayari Bwana akasema. Haleluya, watu wa Mungu. Huyo mama huyo juzi juzi katimua lingine, kaenda kwa mzee wa kanisa. Alivyofika pale palikuwa na mtoto wake, ni mama tu ambaye yani akikasirika, wakati mwingine mtu akikasirika huwezi hata kumsogelea. Sasa ilivyoenda pale alikuwa anamtafuta mtoto wake mdogo mdogo, akafika pale yule mtoto akakanyaga tumboni, akasema sitaki mtu asogee hapa, hapa naua. Kufanya hivi wasogea, yani atakayesogea hapa hapa sitaki. Sasa yule mzee wa kanisa Yesu, Yesu saidia, Yesu. Anataka kwenda, mke wake anamvuta, acha. Yesu, Yesu saidia, Yesu saidia, Yesu saidia. Yule mtoto anakanyaga, anakanyaga, anapiga ngumi, anakanyaga, anakanyaga, anakanyaga. Wakati wanasema Yesu saidia, palikuwa na mbwa ana watoto. Mbwa na watoto. Mbwa alitoka kule kaja kumng'ata yule mama. Kashikilia yule mama, kashikilia yule mama, kaanza mnisaidie. Alipomwachia yule mtoto, yule mbwa akamwachia. Yule mtoto kakimbia. Hao wameshindwa kufika, lakini kwa vile wanasema Yesu saidia, Yesu saidia, Yesu akaenda unajua Mungu anaweza kutumia viumbe ambavyo wewe unavidharau. Alipomng'ata yule mama akapiga kelele, mnisaidie. Wakati yeye ametangaza kwamba hapa sihitaji mtu kuja kusaidia. Na yeye wakamwacha, wakasema hatusogei. Alivyomwachia mtoto, mbwa akamwachia, mbwa akarudi kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mji huo huo tarehe 1, ilikuwa kama tarehe 1 mwezi wa 4, kuna kituko ambacho kimetokea. Wakati tunatoka huku tumefunga tumeenda wiki ya kwanza, kuna wale, si ndio, wale walijikusanya kama 20, wakasema huyu lazima tumalize na mapanga. Yeye anachinja nguruwe, kwamba hawezi akachinja nguruwe hapa barabarani. Wakaenda wakapiga linani lao, wakakusanyana. Watoto wakaenda kumwambia kwamba kimbia, kimbia, kuna hatari inakuja. Akasema nikimbie nini? Kuna hivi na hivi wanakuja kukuchinja. Hapana, mimi sikimbii mwanadamu. Akaja diwani akaja kumwambia Bwana, dakika hizi kimbia. Akasema hapana, simwogopi mwanadamu. Sawa. Wakaja, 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 akawaona, wakaja, wakaja.
Wakazunguka pale hawajamvamia. Sasa ngoja usiku. Usiku akasema sasa hawa wanakuja na mapanga. Mimi sina panga. Kaandaa panga. Sasa akasoma, akasema kwamba neno limesema kwamba Bwana asipolinda mji. Akarudisha yale mapanga akasema Yesu nisamehe, nimeenda kibinadamu. Akarundika hapo yale mapanga. Akasema sasa kama neno limesema Bwana asipolinda mji yeye akesha kesha bure, mimi leo milango na acha wazi. Usiku mlango kama hivi unavyoona hivyo hakufunga. Akasema wao waje wasihangaike hata kuvunja nini?
Mlango, yeah.
Kuvunja mlango, waje moja kwa moja. Akamshukuru Mungu akarara. Asubuhi ilikuwa Jumapili ndio anatoa shukrani, kumbe niko hai. Wale wengine hawajaacha. Asubuhi anaenda kanisani ndio anaenda kutoa ushuhuda, akasema jamani, mimi nimemuona Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Huyu Mungu atajidhihirisha. Huyu Mungu ataonekana. Huyu Mungu ataonekana. Huyu Mungu ataonekana. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Waombaji wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Huyu Mungu ataonekana, huyu Mungu atasema, huyu Mungu atafungua, huyu Mungu atamwaga vipawa, huyu Mungu ataonekana. Je, hapana manabii? Hapana manabii? Hapana manabii? Manabii wako wapi? Je, hapana manabii? Tunahitaji tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndio maana tunahitaji tupige ngoma na kayamba katika roho na kweli, ili Mungu utukufu wake uweze kung'aa ndani ya watu. Roho Mtakatifu aweze kusema, mwanga wa Roho Mtakatifu uweze kuangaza. Tunahitaji tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu ni roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niachie ushuhuda huku, maana nikienda nina ushuhuda kama kagunia. Tunahitaji tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu ni roho. Kuna kitu ambacho Mungu anakitafuta. Kuna kitu ambacho Mungu anakitafuta. Kuna kitu ambacho kimezunguka. Ukiangalia kama waimbaji wamegusa juu ya Mungu Roho Mtakatifu. Wamegusa juu ya uungu wa Roho Mtakatifu. Sasa kuna kitu ambacho anakitafuta huyu Mungu. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwamba kweli yetu ikiwa ni kweli, Mungu ndipo atakapofungua, atamwaga vipawa, atamwaga vipawa, watu wataona. Ili watu sisemi kwamba hamuoni. Sisemi kwamba hamuoni, lakini Mungu anahitaji. Yawezekana vipawa ulivyo navyo, viwango ulivyo navyo, Mungu anataka kuvizidisha. Mungu anataka kuvizidisha. Yawezekana ni juu ya taifa, yawezekana ni juu ya taifa, yawezekana hata wewe ambaye, yawezekana baadaye utakaa kwenye YouTube kwamba Mungu anahitaji umwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu anahitaji umwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amen.
Wewe ambaye yawezekana utaangalia kwenye mitandao, yawezekana utakaa kwenye mitandao, Mungu anahitaji umwabudu Mungu katika roho na kweli, kwamba Mungu ni roho, Mungu ni roho, Mungu ni roho.
Amen.
Tunahitaji ili Mungu aweze kuzungumza nasi, Mungu aweze kusema juu ya taifa, Mungu aweze kuonekana juu ya taifa, ili Mungu aweze kulihudumia taifa. Kwa hiyo anahitaji watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Haleluya.
Amen.
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Nimalizie Zaburi ya 137. Mtanisamehe kama nimewachokesha. 137 mstari wa kwanza.
Uone, yawezekana katika hili tukisoma, yawezekana wapo ambao vinanda wameninginiza, walikuwa watumishi lakini sasa hivi hawafanyi, wameninginiza vinanda kando kando ya vijito. Babeli, wana wa Israeli walikochukuliwa miaka 70 Babeli, walienda huko hawakuimba, vinanda vyao walininginiza kwenye miti. Kwa hiyo yawezekana mkusanyiko huu, yawezekana yupo ambaye alikuwa mtumishi, yawezekana imefika sehemu na yeye utumishi, au yawezekana anawaza kuacha utumishi, vinanda ananinginiza. Yawezekana walikuwepo manabii, vinanda wameninginiza kwenye miti. Nisomee hapo.
Zaburi 137 mstari wa kwanza.
Yeah.
Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi,
Kando ya mito Babeli ndipo tulipoketi. Hawa ni wana wa Israeli.
tukalia tulipoikumbuka Sayuni.
Wakalia walipokumbuka Yerusalemu, kwa sababu mji wa Yerusalemu umebomolewa. Wao wako huko utumwani, tena wanasurutishwa, wako kwenye mateso, wako kwenye mateso. Wapo mabinti ambao wamejitorosha kwa waume. Sasa kule yule mume anasema niimbie kawimbo ka kwaya, na wao kule waliwaambia kwamba mtu imbie nyimbo za Sayuni. Maana yake kule huyu binti aliyejitorosha kwa mpagani, kule mpagani anamwambia niimbie kawimbo ka kwaya, anamdhihaki.
Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu,
Katika miti iliyo katikati yake walivitundika vinubi.
maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie.
Mara huko waliotuchukua mateka tulitaka watuimbie. Kwamba sikiliza, yawezekana yupo aliyechukuliwa mateka huko afikirie kurudi kanisani. Wale waliochukua mateka walikuwa wanawasurutisha kwamba mtuimbie nyimbo za Sayuni, mtuimbie nyimbo za Sayuni. Huku wanasurutisha, huku wako kwenye kazi kubwa, huku wako kwenye ni mateka. Yawezekana yupo mtu ambaye alichukuliwa mateka na shetani. Huko shetani anamsimanga, alimdanganya kwamba acha wokovu utaolewa, acha wokovu utaolewa, acha wokovu utaoa. Kuna sehemu nyingine wasema ukiokoka hauolewi. Sasa hizi zimetangazwa ndoa sijui ngapi hapa. Sasa utasema kwa Yesu kuna jarara la mabinti? Si zimetangazwa mfululizo dabo dabo. Haleluya.
Amen.
Kama mtu anataka kuasi ni uasi tu wa shetani. Asiseme kwamba ukiokoka hauolewi, ukiokoka hauolewi. Hapana, hiyo haipo. Hiyo ni siasa ya shetani.
Na walituonea, walitaka furaha, tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? E Yerusalemu.
Asante sana. Wakasema kwamba tuimbeje wimbo wa furaha wakati tuko nchi ya ugeni? Tunakandamizwa, tunakandamizwa, tutaimbaje wimbo wa furaha? Hatuna amani, hatuna, ni mateso kila siku. Sikiliza, ukimwacha Yesu, ukimwacha Yesu itakugharimu. Ukimwacha Yesu itakugharimu. La msingi, mwabudu Mungu katika roho na kweli, ndipo utasikia furaha, utasikia amani, utasikia amani. Huyu Roho Mtakatifu atasema nawe, atakufariji, atakutia moyo. Kama wewe unataka kuacha imani, kama unataka kuacha imani usiache. Utakachokipata kule hautasimulia, utanyamaza kimya, utasema nikisimulia watanicheka. Mwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu ni roho, imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa. Haleluya. Piga vigelegele.
Sasa na wewe ukoje moyo wako? Moyo wako ukoje? Je, moyo wako, uambie moyo wako, tafakari moyo wako, unamwabudu Mungu katika roho na kweli? Simama pale ulipo. Wimbo wa kuabudu wakati unatafakari. Bwana anahitaji aseme nasi. Bwana anahitaji aongee. Bwana anahitaji afufue. Bwana anahitaji aseme. Bwana anahitaji aseme na watu. Bwana anahitaji vile vipawa ambavyo vimetoweka ili viweze kurudi, ili mbingu ziweze kuachilia. Bwana ana haja nawe. Bwana anatafuta. Bwana anatafuta. Imba wimbo mzuri huku ukitafakari.
Nani Utembee ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka, mauti, ng'oka, mauti, ng'oka, ninakuamuru, ng'oka, ninakuamuru, ng'oka, ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana.
Asante Yesu. Jina la Yesu.
Mauti na ng'oa, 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 chapa ya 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 mauti na ng'oa. Sema ng'oka, sema ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, kwa moto, kwa upanga wa moto wa mtakatifu anaachiliwa, Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.